Mamake nimeongea naye na ndiye alinipa binti yake, sijui namwambia mama yake mtoto wake yuko wapi. Amenipigia simu saa 11 leo asubuhi, sijapokea simu. Sijui namwambia mtoto wake yuko wapi.
Hapa hivi maana alivyolaza kwenye ile, tumesukuma ile kitanda, nikamfanya hivi, nikamwambia mwangalie, yani inaonekana huyu mtu kwanza amempa kibano, maana yake amevimba kibano, amechezea kibano heavy, alafu amemtoboa toboa, yani huko ana matobotobo ya kutosha. Hiyo ni kisu, umeona. Alafu hapa hivi pia amekatwa. Bahati nzuri hawakufanyaje, hajamtoboa macho.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Nambere, kata ya Sokontu, ni wilaya ya Arumeru. Tumekuja kuripoti taarifa za binti wa kazi anayefahamika kwa jina la Hadija. Yeye ni mkazi wa mkoani Singida, lakini hapa Arusha amekuja kwa ajili ya shughuli za ndani. Hadija tunavyozungumza hivi sasa amefariki dunia baada ya jana majira saa 3 na bosi wake akiwa yuko uchi, lakini akiwa na majeraha mbalimbali katika mwili wake ikiwemo shingoni, kichwani, huku pia akiwa amevimba. Baada ya tukio hilo, majirani wakaanza kuitana ili kumsaidia Hadija na kumkimbiza hospitalini angalau kunusuru uhai wake aweze kupata matibabu haraka zaidi. Kweli majirani walichokifanya, walimchukua Hadija na kumkimbiza hospitali, lakini kwa bahati mbaya akiwa njiani Hadija akawa amefariki dunia. Hadija akahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Mount Meru. Watu wakatawanyika ili taratibu nyingine ziendelee. Kwa kuwa pia hakuna aliyejua sababu ya kifo cha Hadija, nini kilimpata. Lakini leo asubuhi kumekucha, kuna kijana ambaye anaishi katika nyumba ambayo iko pembeni hapa ambapo Hadija alikuwa anaishi yeye na bosi wake, kwa maana kwamba nyumba zilizopo hapa ni nyumba za urithi. Anafahamika kwa jina la Emmanuel Molel. Yeye anaishi katika nyumba zilizopo hapa kwa sababu nyumba hizi ni nyumba za urithi. Hapa ambapo alikuwa anaishi Hadija, alikuwa anaishi yeye na bosi wake. Kwa pembeni kuna kijana mwingine alikuwa anaishi hapo, anaitwa Emmanuel Molel. Akimuona bosi wa Hadija ni mtoto ni mamake mdogo, kwa maana kwamba ni mtoto wa dada yake. Kilichofanyika sasa, watu wakawa wamepata mashaka kidogo, kwa sababu kwa pembeni kuna hali ambayo ilikuwa ya sintofahamu, kwa sababu kuna moto ambao umechomwa maeneo hayo na kuna nguo ambazo zinaonekana zimechomwa. Watu wakaanza kuhoji nini ambacho kimejitokeza. Kilichofanyika sasa, ikabidi wavunje mlango ambako alikuwa anaishi Ima. Walipoingia ndani wakakuta kuna michirizi ya damu ukutani, kitandani na sehemu ya sakafuni. Kwa hiyo wakahisi moja kwa moja huenda aliyehusika na mauaji hayo ni huyo Emmanuel Molel ambaye ni akimuona bosi wa Hadija ni mama yake mdogo. Bosi wake ameeleza kwamba Hadija hana hata wiki mbili tangu amekuja hapa, na kwa sasa mtihani aliyoko nao bosi wake huyo ni kuipa taarifa familia ya Hadija kwamba mtoto aliyemchukua Singida wiki mbili zilizopita amefariki dunia, na anapata wakati mgumu kuwaeleza ndugu kwamba ataanzaje kuwaeleza kwamba Hadija ameshafariki dunia. Kwa sasa Hadija amehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya taratibu nyingine.
Jina naitwa Jennifer Esau. Nilimleta msichana wa kazi naitwa Hadija tokea Singida. Nilimleta tarehe 18 kwa lengo la kunisaidia kumlea mtoto nifanye kazi. Aliniangalizia mtoto wangu vizuri ndani ya wiki moja vizuri, na nimeachana naye asubuhi vizuri. Imefika majira ya saa 1 napigiwa simu, msichana wangu hayupo na nguo zake hazipo ndani. Nguo zake hazipo ndani, nikaomba ruhusa kazini. Nikafika nyumbani, nikakagua kila mahali chumbani, sebuleni nikakagua, nikasikia kishindo nyuma ya nyumba. Nikazunguka nyuma ya nyumba kwenda kumwangalia binti, nikakuta amejeruhiwa kila mahali, ametobolewa tobolewa shingoni, amekatwa usoni.
Sijajua kama amebakwa, maana walimkagua hospitalini, hatukupewa taarifa zozote alivyokaguliwa pale hospitali. Tulienda Central, tumeandika maelezo, tumerudi nyumbani asubuhi ya leo. Nimekuja hapa nyumbani moja kuvunja chumba, tumekuta damu kwenye nyumba ya ndugu yangu.
Ya ndugu yako? Hiki chumba ni cha nani mlichovunja?
Kichumba ni cha ndugu yangu, mtoto wa dada yangu
Ndugu yako anaitwa nani?
anaitwa
Ima nani?
Manuel Michael.
Ni kama marehemu aliingia humu ndani.
Kama dadangu alivyomchukua watoto akawa dada amebaki peke yake, naona akawa amepata uhuru wa kumchukua na kumvutia ndani.
Afya ya Hadija inaendeleaje?
Afya ya Hadija kwa sasa ni marehemu,
Alifariki kabla hajafika hospitali au bado?
alifariki emergency pale Mount Meru. Sielewi mpaka sasa hivi naeleza nini wazazi wake. Mimi nilimchukua binti kwa lengo la kunisaidia, hatimaye namrudisha marehemu.
Hadija yuko ni wapi?
Yuko Singida.
Singida sehemu gani?
Naelewa tu ni Singida, maana nimemtumia nauli nikampokea tu stendi, ana hata wiki ndani ya nyumba yangu, na alikuwa sina shida naye mimi kabisa yote.
Wazazi wake mmewahi kuwasiliana naye?
Mama yake nimeongea naye ndo ndiye alinipa binti yake, sijui namwambia mama yake mtoto wake yuko wapi. Amenipigia simu saa 11 la asubuhi, sijapokea simu, sijui namwambia mtoto wake yuko wapi.
Naima kwa sasa yuko wapi?
Hivyo kwa sasa, hata jana tukio lilipotokea hajashirikiana na sisi chochote, aliondoka tu na hajarudi mpaka sasa hivi nyumbani. Jana usiku mimi nilikuwa kazini,
Unafanya kazi?
nimepigiwa simu kazini majira ya saa 1, sijakabidhi hata hesabu za watu, nikabidi nifanye haraka, nikachukua tu nikafika nyumbani, kagua nyumbani, kagua kila mahali, nikazunguka nyuma ya nyumba, nikamkuta binti anataka msaada, nikamkimbiza hospitali. Nikaenda polisi kwanza, nikachukua MP3 nikampeleka hospitali, ameenda kunifia pale emergency. Sijui nawaambia nini wazazi wake mimi.
Uligundua kwa nini nguo zake haziko nyumbani kwako?
Alikuja na begi lake, na huwa begi lake analitenga na nguo, akishavaa labda akifua ndo anachanganya na nguo zote, lakini huwa begi lake lile aliloletea nguo bado lilikuwa na nguo zake, kwa hiyo begi lake alipo ndani kwangu.
Litakuwa wapi?
Baadhi ya nguo zake tu ndo zilikuwa kuwepo ambazo zilikuwa kwenye kara ya nguo chafu. Nguo zake sijajua ziko wapi, ila nguo zake zimechomwa moto.
Na nani?
Huyu kijana amechoma moto
Amechoma kwa wapi?
nyuma ya choo kule,
Alichoma jana au leo?
amechoma jana.
Ndio ikawapa mashaka kuja kuvunja hichi chumba.
Baada ya kuzunguka nyuma ya nyumba kuona nguo zimechomwa, nikasema tuvunje na hii nyumba tuangalie kama angalau tutapata hata begi la Hadija. Nimemwacha asubuhi ya saa 1 akiwa na mtoto wangu, na nimewasiliana naye mchana, mnaendeleaje? Kaniambia dada, tunaendelea vizuri. Mmekula? Ndio dada, tumekula. Jioni napigiwa simu hayupo.
Na mtoto alimwacha wapi?
Mtoto alipandisha na dadangu. Dadangu alimleta kwake kushinda huku, walikuwa wawili wanashinda huku. Baada ya hapo sasa akawa amekuja kumfuata mtoto wake, yule wa kwangu akawa amemlilia, akaamua kupanda naye, maana alikuwa atarudi tena huku ili amrudishe. Kwa alipopanda naye akamrudisha majira hiyo jioni, ndo akamkuta dada hayupo. Baada ya kumkuta hayupo, ndo akanipigia simu jioni, huyo dada simuoni, ameenda wapi? Mbona begi lake halipo? Nikampigia simu yake haipatikani. Nikampigia dada yake nikamwambia simuoni dada Hadija, sijui ameenda wapi. Akasema ngoja aulize huko kwao. Sasa mpaka kuona tukio ndo hili lote lote,
Ingia huku chumbani kwa Ima, mmekuta nini na nini?
tukakuta damu imesambaa kila mahali, kwenye godoro, ukutani, chini, kwenye simenti, kila mahali.
Walikuwa na ukaribu wowote marehemu na Ima, ama unahisi amelazimishwa kuingia?
Hapana, marehemu ni mgeni, ana wiki moja mpaka sasa, ni mgeni kabisa, ana wiki moja mpaka sasa. Na huyu kijana huwa anashinda mchana tu nyumbani, usiku hayupo.
Kwa ni kama alimlazimisha.
Hata alimlazimisha ndo sijui hapo sasa, maana tumekuta tukio ndo kama hilo. Mimi nimemkuta marehemu tu ameshajeruhiwa, sijui alifanyaje, sielewi mpaka sasa. Kakake ananitishia, ananiambia yaani wazazi wake wamewaka, hataki kunielewa, njoo hapa Central. Baada ya kuniambia jinsi ndo nikashindwa, naendaje? Nikawapigia ndugu zangu, naendaje mwenyewe? Na nikafika hapa nyumbani ndo nikakutana na ile tukio lingine.
Kwa hiyo kaka yake tayari ana taarifa kama mdogo wake amefariki.
Kakake ana taarifa na wako Mount Meru mpaka sasa.
Wazazi tu ndo hawana.
Wazazi wameshapewa taarifa, maana mamake amenipigia simu asubuhi, sijapokea, sijui namwambia nini mimi.
Naitwa Judika Michael.
Ilitokea nini siku ya tukio?
Jana mimi asubuhi kwenye mida ya saa 4 nilikuja hapa, nimekuja na mtoto wangu. Nikaja kumwacha hapa ili aweze kucheza na huyo mwenzake, huyu mtoto wa huyu dada hapa, huyu mdogo wangu. Nikawa nimemwacha hapo, nikaenda nikasuka hapo Kimandolu. Nilipomaliza kusuka kwenye mida saa 9 ikawa nimerudi kuja kumchukua mtoto nirudi naye nyumbani. Kwa hiyo nilivyomchukua huyu mdogo wangu sasa ikawa alikuwa analia sana, kwa kweli analia sana. Kasema sasa kwa vile analia, nikamwambia dada yake huyu ambaye alikuwa sasa anamwangalia. Nikamwambia ngoja nipande naye nyumbani alafu baadaye nitarudi naye jioni, kwa vile nina mpango wa kurudi baadaye jioni huku chini. Ikawa nimepanda na huyo mtoto. Kwa hiyo jioni ikawa nimerudi naye. Kwa hiyo nilivyorudi naye, kurudi kufika pale nikakuta mlango umefungwa, huyo binti hayupo. Nikawa nimechukua jukumu la kumpigia mdogo wangu, nikamwambia mbona huyu binti hayupo hapa nyumbani? Akaniambia kwa nini itakuwa ameenda wapi sasa? Ndio akaniambia niingie hapo ndani kwake ili aweze kuangalia, niweze kuangalia hilo begi lake kama litakuwepo. Kweli nikachukua jukumu la kuingia hapo ndani, akanielekeza sehemu begi lake anakowekaga. Kuangalia hapo alikuwa nielekeza begi alipo. Kwa hiyo sikuona hilo begi kabisa kwa kweli. Nikawa nimemrudia nikamwambia begi alipo. Ndio basi ilikuwa saa 1 kasoro. Saa 1 kasoro.
Ikawaje baada ya hapo?
Kwa hiyo ikawa amechukua jukumu la kuja nyumbani hapa mara moja. Kwa hiyo alivyokuja hapa nyumbani mara moja ndio akaniambia kwamba ameingia hapo ndani akasikia mtu anagonga gonga huko nyuma.
Kwa hiyo wakati natoka sasa na nashuka huku naenda nyumbani kwangu, nikakuta watu wamesimama wengi. Kwanzia niko mbali kidogo, nikauliza nini? Eti mtu amekatwa shingo. Sasa ikabidi nikimbie mbio mbio, nikasema je, kama ndugu yangu. Bahati nzuri nikakuta watu kweli, akambeba akamtoa kule kwenye hiyo kibanda huko, akaingizwa kwenye pikipiki. Ambaye alikuwa anaendesha pikipiki ni yule kaka pale ambaye ni jirani yake. Yule kaka tunaondoka tukaenda mpaka kituo cha Sekei. Kituo cha Sekei, askari wakati wamemwangalia wakatukataa. Nyuma yetu alikuwepo bosi wake huyu hapa na pikipiki.
Sema hiyo ni Arumeru. Waliokataa kwa sababu gani?
Walitukataa baada ya kumuona sasa yule mtu jinsi alivyo, kwa sababu wale askari tulivyofika wafikiri labda mzamzaa eti huyu ashuke hadi ajieleze. Nikamwambia askari huyu hawezi kushuka, yani hajiwezi, njoo basi muangalie. Yani hajiwezi, alikuwa anapumua hapa. Tumeenda, tumetoka pale pale kwenye mataa, wakati tunashuka yule dada akafanya, nikajua huyu kuisha, manake ndio akalegea kabisa, na mimi hapa ndio nilikuwa nimemshika. Yule binti alifia pale pale, lakini kwenye pikipiki yule kaka ambaye ni jirani yake ambaye alikuwa anaendesha pikipiki akasemaje, akawa anamuita jina lake Adija, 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 aitikii. Akaniambia sister, mbona amekaa kimya? Nikamwambia wewe nyoosha goti mpaka wapi? Central. Sikuweza kumwambia kwamba huyu mtu mbona kama vile naona vipi, kwa sababu tuko kwenye pikipiki. Sasa je, yule na huyu naye anaendesha pikipiki naye ni binadamu, je akiingiza upepo si tunakufa wote?
Tukaenda mpaka Central, tukaandika maelezo. Yule askari yenyewe amekuja amemwangalia, anaandika, akaandika maelezo na nini, akampa PF3 huyu hapa. Tukaondoka. Tumefika nani hospitali Mount Meru, akapokelewa vizuri, tumeingia ndani, daktari amempima, ndio hivyo. Mimi hapa nilikuwa nimeshajua tayari ameshafariki, nikamuita huyu dada kabla hatujapewa sasa maelekezo. Tukapewa maelekezo tutoke wapi? Nje. Nendeni kasubirieni nje, afu tutafanyaje? Tawaambia. Nikamuita huyu dada nikamwambiaje, labda huyu binti alikuwa labda na ex wake au alikuwa na rafiki au alikuwa na nani, yani background yake iko vipi? Akaniambia mimi siwezi jua. Nikamwambia sasa, yani chunguza kwa makini hivyo tu. Kwa hiyo nikatolea taarifa kwamba mtu amepoteza maisha
Leo kimetokea nini hapa?
leo.
Tumewakuta hapa ndani, kimetokea nini?
Ehe, sasa kwa siku ya leo hivi mimi leo nimelala kwenye msiba. Nimekuja hapa kwanza, nimeenda kwa huyu dada pale, nikakuta hayupo, nikaambiwa njoo. Nafika hapa tukakuta madamdam na nini na nini, ndio anasema kumbe tukio yenyewe inaonekana limeanzia huku. Kwa hiyo inaonekana huyu mtu ni mnyama kinoma. Yaani bora hata angemlaza basi hata hapo, kama ameshamaliza shughuli yake ya kumuua angemlaza hata hapo, lakini akampeleka akamweka huko huko. Alikuwa uchi kabisa hivi, unajua uchi kabisa, mpaka wanaume wanambeba wanapiga kelele, wanasema jamani, njooni mfunikeni, lakini alikuwa uchi kabisa.
Kilichofanya muingie humu ndani na kukagua nini?
Mimi hapa sijui kwa sababu nimekuta tayari watu wameshaingia ndani, nikaingia ndo wakanipa information, kumbe ndio huenda tukio ndo limeanzia hapa, na inavyojieleza ni kweli tukio limeanzia hapa. Nilivyomtoa huyu dada wakati tuko pale Mount Meru, mimi hapa ni msichana, ndio maana mimi hapa mimi sio msichana kwa sababu mimi ni mama.
Wewe si msichana bana, huwezi kujua vizuri. Wewe ndo mama na ulimfunga nguo pia.
Ehe, mimi ni mama alafu sasa hivi ni bibi. Sikiliza nikwambie, iko hivi. Nikamwambia hivi huyu bosi wake, chunguza kwa makini kama ana ex wake au ana rafiki wa kiume au vipi vipi. Hivyo tu wewe chunguza kwa makini ili uweze kufanyaje kupata full introduction, kwa sababu usiku ule wakati tumerudi defender ya polisi ilikuja na huyu akaenda kutoa maelezo. Mimi sijui alivyoenda kutoa maelezo, mimi si nikaenda nyumbani kwangu, manake ilikuwa ni usiku. Kweli nilishindwa kupata usingizi kwa sababu mimi hapa nimeshika maiti yenyewe, nimevujiwa damu mpaka huku.
Sasa utakuwa umemshika hapa chini, ukiangalia kiunoni kwenda chini, hakuna chochote
Au kiunoni kwenda chini, sasa tumemstiri kaka, mimi sikuweza kumkagua sana. Hiyo kama ni kukagua watakuwa wamemkagua labda hospitali, lakini kwa hapa hivi maana alivyolazwa kwenye ile tumesukuma ile kitanda, nikamfanya hivi, nikamwambia mwangalie, yani inaonekana huyu mtu kwanza amempa kibano, maana yake amevimba kibano, amechezea kibano heavy, alafu amemtoboa toboa, yani huku ana matobotobo ya kutosha, hiyo ni kisu umeona.
dalili dalili.
Alafu hapa hivi pia amekatwa. Bahati nzuri hawakufanyaje, hajamtoboa macho, ila amemkata. Ila iko hivi, kama kuna uwezekano hata serikali isaidie pale, kuna kitu ambacho yani hata huyu mtumia mfano kama akishikwa akikataa, kuna namna ya kumpima, basi ataonekana tu mtu aliyemfanyia haipendezi.
Lakini kwa mazingira nilomkuta nilikuwa siamini kwamba ni yeye, kwa sababu alinipokea vizuri, tukawa tunacheka, na kikubwa zaidi alikuwa akimuulizia pia huyo dada. Ila kwa kuwa mimi nilikuwa siamini kitu, mimi ni jirani tu, nikapotezea kwa sababu siwezi kufata sana mambo ya watu. Ila tulivuta muda ikawa sasa katika harakati za kumtafuta huyo dada, na yeye pia alikuwepo, ambaye anasadikika ndo amefanya tukio. So tulikuwa tunaamini kwamba pia amepotea kweli au ameamua kuondoka. Ila kwa bahati nzuri alifika bosi wake na huyo dada, na mwisho wake alifanikiwa kumuona ndani ya nyumba, nyuma ya nyumba. So mimi hatua niliyochukua, nilihitaji kumpa msaada kwa haraka. Kwa hiyo nikahitaji kumpeleka hospitali kwa haraka. Kwa hiyo nilisaidiana na dadangu hapa hivi kumwaisha hospitali, ila kwa bahati mbaya ndio hivyo tena.
Naitwa Paulo Loseriani Njolai, Ilikuwa muda saa 3 kasoro, maana ilikuwa ni saa 2:47. Kuna kijana alikuja hapo ndo ambao anaishi pale, akaja kuniambia kuna mdada yuko pale ameumizwa, amepigwa. Akawa anataka msaada kutoka kwangu. Sasa ndo nikaenda kwenye ile eneo, kweli nimemwona huyo dada yuko pale pembeni amepigwa. Kwa haraka haraka yuko uchi. Kwa nilipomwona pale tu kwa haraka haraka tu nikamtafuta mwenyekiti wa kitongoji. But hapa Nambere hapa.
Ni kitongoji gani na ni wapi alikuwa?
Nilipomtafuta bahati mbaya akaniambia yuko mbali. Aliponiambia yuko mbali nikamtafuta mtendaji. Mtendaji nikampigia, akaniambia ngoja basi nitakutumia namba ya askari alafu utampa ushirikiano. Sasa katika kumtafuta yule askari kweli tulimpata, akatuambia tumpeleke kituo kilichoko karibu apewe PF3 awaishwe kwanza hospitalini. Baada ya hapo ni kweli yule askari tuliwasiliana naye, lakini wakati tunawasiliana na yule askari kuna jirani hapo akawa amepigia pia polisi simu. Wakati sasa tunaendelea kwenye ile swala la kumpigia polisi, majirani pale wakajitokeza akasema huyu anaendelea kuumia, bora tumwaishe hospitalini.
Anaitwa Abubakari. Yes, tukio la jana ni kwamba mimi nilikuwa nimekaa hapo napata soda yangu kidogo, watu wakawa wanazungumza kwamba kuna binti kafanyiwa tukio, lakini sasa ikabidi niende nikaangalie huyo binti kafanyiwa tukio gani. Nikawa nimezunguka kwenye ile nyumba, kwa nyuma kuna kama kibanda, kama vile yani ni sehemu ambayo wanawekwa kama kuku au something like that. Yeah, then after that nikawa yupo kwa ndani, afu yuko uchi, yani yuko uchi kabisa wa mnyama, yuko kwenye kibanda, ni kibanda kidogo kama cha kuku.
Yupo kwa ndani lakini
Umeona, ukimwangalia katobolewa tobolewa kwenye macho, kwenye koromeo, lakini bado yuko akitoa sauti, sauti haitoki. Umeelewa? So nilichokifanya mimi, kwa sababu watu walikuwa tayari wameshajazana, umeona? So what I did ni kwamba nikasema kwamba huyu binti tutafute msaada, apate msaada haraka iwezekanavyo. So nikawa nimempigia inspector fulani ambaye nina namba yake, yuko pale Central. Baada ya kucheki naye akaniambia kwamba naomba nikupatie namba ya mtu ambaye yuko ni mtu husika pale ambaye ni OCD. Akanitumia namba yake, nikawa nimeongea naye, akasema kwamba anatuma gari, lakini for the meantime akaniambia kwamba tutafute utaratibu wa kumfikisha yule binti hospitali. Umeona? So tukafanya hivyo na binti akawa ametolewa pale, lakini kiukweli alikuwa kwenye hali mbaya sana. Yeah, so akawa ametolewa pale, lakini kwa bahati mbaya hivyo akufikia hata hospitali, akawa ameshafariki. Na hizo taarifa baadhi yao nimezipata leo asubuhi baada ya kuwasiliana na OCD, kwa sababu OCD na bosi wake wa yule binti pia nimeongea nao wote wawili, so sijajua taratibu za msiba ziko vipi.
labda binti anaitwa nani na umri wake kwa makadirio, kama unaweza ukatuambia.
Kiukweli jina la binti silifahamu, lakini umri wake ukimwangalia yule binti afikishe hata miaka 20. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana yule alikuwa amebakwa na amefanyiwa kitu kibaya na ametobolewa tobolewa vile ili asiweze kuongea chochote. Yes.
Na hilo tukio linaweza likafanywa na mtu mmoja kwa namna ulivyoona madhara aliyopata yule binti.
Kiukweli siwezi kufahamu, lakini inaonekana kama vile hilo tukio halijafanyiwa pale, ni kama vile kafanyiwa sehemu tofauti, lakini akaja akatupiwa pale.
Ni karibu na nyumbani kwa bosi wake.
Ni nyumbani kabisa kwa bosi wake, kwa nyuma. Yes.
Kibanda chenyewe cha bosi wake.
Yes, ni kibanda cha bosi wake kwa nyuma, na inaonekana ni kibanda kama vile ni walikuwa na wako kuku nadhani something like that, lakini wale kuku hawapo tena.
Na bosi anasema yeye alipata taarifa.
Bosi alisikia milio, alisikia kama miguno kwa nyuma, kwa sababu alikuwa anaangalia nguo zake kule ndani hakuziona, kwa hiyo akawa amehisi kama vile ametoroka. Sasa sijajua hapo katikati kwenye story kuna mkanganyiko gani, lakini that's the story.
Mimi kwa majina yangu naitwa Samuel Sanare Laizer, mwenyekiti wa mtaa huu wa Nambere. Hekima Ya kutumika hapo ni kwanza tulipokee hili jambo kwa masikitiko makubwa kwa pande zote mbili, kwa sababu sidhani kuna mtu anaenda chukua mtoto wa mtu aje amfanyie matukio kama haya. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Hekima kutumika ni kwamba tutumike busara. Kwanza, kitu cha kwanza, muhusika aliyefanya hili tukio tuhakikishe ameshikwa, yuko kwenye mikono ya sheria au yuko mikononi mwa dola. Alafu mengine ndio tuendelee nayo, kwa sababu asiposhikwa litaleta sintofahamu, haswa kwa upande wa ndugu aliyepoteza maisha, kwamba huenda basi hata familia nye hili halijawagusa sana, ndio maana labda mpaka sasa hivi mhusika hajakamatwa au ametoroka au aiza mnajua alikotorokea. Kwa hiyo hekima kwanza ni kutulia na kushughulika kumkamata mhusika. Alafu jambo la pili ni ushirikiano, namna ya kumuhifadhi lazima pande zote, yaani kwanza upande wa mwajiri itoe ushirikiano mkubwa sana mpaka ile siku ya kumhifadhi mhusika, maana sijajua huyu binti katokea wapi. Hata kama ametokea mkoani hapa, lazima yani pande zote mbili zishirikiane kwenye hili tatizo, kwa sababu sio tatizo la kawaida kumpa mtu mtoto wako alafu leo anakuja fanyiwa vitu vya namna hiyo na watu wako, maana ni mtu wako kafanya. Kwa kweli inauma, inauma.
Sasa, wito wako kwa wazazi na vijana sasa wote ambao tulisema kwamba huenda madawa ya kulevya yamepelekea hili tukio litokee, kwa sababu huyu Emmanuel anaelezwa kwamba na wazazi kabisa kwamba alikuwa anavuta bangi. Una lipi la kuambia wananchi wako unaoongoza hasa kwenye malezi ya vijana, lakini na matumizi ya dawa za kulevya?
Kwa kweli ninachokisemea kwenye swala la vijana, kwanza vijana wabadilike, wajue haya maisha, hakuna hata siku moja maisha yaliyoboreka kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya. Ajue kwanza madawa ya kulevya inamharibia yeye afya yake, na pia inamharibia, nikisema afya, afya ina mapana, sababu kwanza inaua nguvu kazi. Kisha kula madawa ya kulevya muda wako wote wewe ni kuona kwamba maisha ndio yamefikia hapo. Jambo la pili, wabadilike kuona kwamba kuwajibika ni jambo la muhimu sana.
Usubirie nyumbani chakula.
Na swala la kukaa nyumbani unakuja kumuuliza mzazi chakula au ule bure, kwa kweli ajue anajitengenezea mazingira magumu, maana hata leo na kesho na yeye anaweza akawa na familia. Je, anaweza kuihudumia familia kwa njia ya namna hiyo?